Niseme tu machache. Kwanza nikupongeze kwa kuteuliwa kwa mkuu wa wilaya. Pongeze sana. Na vazi nilizovaa lisikutishe sana kwa sababu ya kwangu ni machache. La kwanza, umefika Bonyokwa kuja kusikiliza kero za wananchi. Lakini pia nimeshuhudia mikutano mitatu. Yaani huu wa kwako ni watatu wa wakuu wa wilaya waliofika ndani ya Bonyokwa. Na kuelewa mheshimiwa. Sawa. Ninaelewa ya kwamba umekuja kuchukua kero. Na mimi kero za Bonyokwa ni nyingi nyingi kama walivyoeleza wenzangu. Isipokuwa sasa nataka nikuambie tu kwamba saa hizi unakusanya kero za wananchi wa Bonyokwa. Sasa sijajua kero hizi unazipeleka kwa nani? Kero hii unampa nani? Kwa sababu
Bonyokwa hii iko, yani eneo lake ni kubwa sana. Hata kama mngetembea viongozi mngesema da, kweli hii Bonyokwa kubwa. Lakini huko tunakokaa sisi, yani kuna kero nyingi. Kwanza hata tunapokaa haieleweki kama uko Ubungo au uko Ilala, kwa sababu mipaka inaonekana hakuna mipaka. Kwa hiyo watu wanaweza kufanya kazi kama sisi viongozi kwa kuingiliana, kujua kwamba hakuna mpaka wa kusema huu huko Ubungo huko Ilala. Kwa hiyo tunaomba viongozi mtuwekee mipaka. Mipaka ni vitu vizuri sana na watu mnaheshimiana kutokana na mipaka, lakini mtu anatoka sehemu nyingine anakuja kufanya kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo vitu kama hivi ni inakuwa kuingiliana, kama walivyoongea viongozi wenzangu wengine hapa. Kero ziko nyingi, watoto wanasoma yani nje ya sehemu tunayokaa. Kama hapa shule iko moja tu hapa mnavyoona hapa tumekukaribisheni, ambayo ni mjini Bonyokwa. Lakini Bonyokwa yani hakuna shule, watoto wanatoka huko kabisa Kanada wanakuja kusoma huko, watoto wanatoka huko nyuma kabisa wanaenda kusoma Segerea. Kwa hiyo katikati hapo hakuna shule, shule ni moja tu Bonyokwa. Kwa hiyo ndugu viongozi, mmekuja hapa, tunaomba mfanye kazi kwa kasi ile ambayo ya mzee wetu wa rais.